Bwana, ni kilomita 16 kama kawaida. Hapa tuko katika eneo hili la Ngongo, lakini pia bwana, leo ni kuhusiana na utengenezaji wa mapakacha, hasa katika kuongeza thamani bidhaa hizi zinazotokana na mche wa mnazi. Haya ni makuti yamesukwa na vijana wanafanya kazi hapa ya kusuka mapakacha haya, lakini pia kuuza kwa jamii hizi zilizokuwa hapa wanazopita katika eneo hili. Mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu, usahau kudurusu durusu na pia kusubscribe kwenye channel yetu ya Sambaza Ufahamu Online TV.
Hizi ni durusu durusu za historia.
Naitwa Razaki Abdalla kutokea Ngongo 88. Nafanya biashara ya kuuza embe. Tunasuka mapakacha, ndio vifungashio vya embe, na tunaweka embe 15 kwa shilingi 1000.
Naam, sasa kazi hii ya utengenezaji wa mapakacha umejifunzia wapi? Nani hasa aliyekufundisha kazi hii ya utengenezaji wa pakacha? Kama kuna mtu anataka kusuka hivi za kuchanganyia, wala hazina shida, chukua moja, suka chapu.
Kazi ya kutengeneza mapakacha amenifunza babu yangu,
Wakati unaanza kusuka
ndo
Mwaka gani alikufundisha kazi ya utengenezaji wa mapakacha?
tunaanza kuna nini? Kama unasuka moja suka tu chap chap, chichi mimi nakuchukua.
alinifunza 2014 kusuka mapakacha mpaka leo nashukuru, inshallah nimeweza, na nauza embe na najipatia riziki ndogo ndogo.
Alafu maana yake hapo moja baadaye anazungumza ile baadaye, lakini kwenye kamera kubwa hii. Tukijaliwa inshallah.
Naam, sasa wewe kuchukua muda gani kutengeneza mapakacha mpaka ikaonekana ndio vifungashio vya kutia embe?
Tunaweza tukatumia hata dakika 5 kwa vifungashio vya kutia embe.
Na kwa siku unatengeneza vifungashio vingapi?
Kwa siku. Mungu akipenda tunatengeneza hata 30.
Linyosha hivi lishike.
Ambapo na embe zote zinaweza zikawisha kwa mara moja, kwa maana ukifunga kwa maana kwa magari yanayopita hapo kuelekea Mtwara na wengine kuelekea Dar es Salaam na sehemu zingine.
Ligeuze hivi. Yaani hapa nawachukua bila kuonyesha ninyi wenyewe, sawa? Hapo bila sura sasa ndio kuonekana.
Tukishawahi kufunga inshallah tunashukuru zinakuwa zinaisha kwa wakati.
Ndio. Sasa haya material ya utengenezaji wa mapakacha mnapata wapi?
Hayo tunakuwa tunapata kwenye minazi. Minazi kwamba minazi yale makuti ndo tunapatia vifungashio, ndo mpaka tunavuka pakacha.
Wamiliki wa minazi ya wakatazi, mnapoenda nyinyi kila siku kwenda kukata makuti,
Hapana, wanakataza, ila ndo tunaenda kinyume na sheria kwa ajili Mwenyezi Mungu ametutaka tupate riziki, na ndo hivyo tu tunakuwa tunapata.
na mkikamatwa inakuwaje?
Tukikamatwa inaweza ikatokea kwa gundu likakuta chochote, ndo anaweza mwenyewe akakusamea.
Naam, sasa kwa wale wanaotaka wanaokusikiliza sasa hivi wanataka kujifundisha swala la usukaji wa mapakacha haya. Sasa makuti pia hutengenezwa yale mapaa kwa ajili ya nani ya kwa ajili ya kuweka kwenye kuezulia majumba. Pia mnaweza kufanya shughuli hizo.
Kuwezekea kwenye majumba ndio inshallah tunaweza.
Na kama mtu anahitaji mnapatikana wapi?
Kama mtu anahitaji tunapatikana Ngongo stendi.
Hizi ni durusu durusu za historia.